Cha kwanza ambacho ni cha muhimu na cha kuzingatia, jifunze kufunga mdomo. Kuna watu wakisha kuwa na wazo la biashara, kata nzima inajua. Akishaota ndoto, kikundi chake cha maombi kinajua, wazee wa kanisani kwake wanajua, na wale watesi ambao walijua hafanikiwi, hiyo ni ndoto, anawaelezea wote. Mariam pamoja na kutokewa na malaika, lakini alijua kwa sababu huu bado ni ujauzito, sitafungua mdomo wangu kutoa details. Mimba nyingi hazijafika kwenye kuzaa kwa sababu ya kufungua mdomo. Usifikiri kila unayeshare naye mazuri yako. Inawezekana akacheka mdomoni ila akalia moyoni. Unaweza wakati wa kuongea naye akatabasamu.